Naam Sheikh, jitambulishe jina lako na unajisikiaje leo kuhitimu elimu yako ya kidato cha sita ukiwa hapa Ubungo Islamic?
Kwa majina naitwa Lukman Mohamed Maupa, ni kidato cha sita mhitimu. Na furaha ya hali ya juu, yani kwamba kiasi kwamba siwezi kuielezea, na furaha
Yepi matarajio yako baada ya kufanya mitihani na kutoka hapa Ubungo Islamic? Yepi matarajio yako?
sana. Matarajio yangu baada ya kutoka hapa na kufanya mitihani kwamba nategemea kupata ufaulu mzuri inshallah, Mwenyezi Mungu kupenda akipanga, na tukitoka hapa tukienda mtaani niwe katika watu ambao wanaweza kusaidia jamii.
Kipi kinakupa nguvu au tumaini la kwamba utafanya vizuri kwenye mitihani yako?
Kinachonipa matumaini kwamba ni mwendelezo, kwamba mtihani tangia since form 5 mpaka form 6 mwendelezo wake, na Mwenyezi Mungu akipanga naweza nikapata matokeo mazuri zaidi.
Lipi neno lako kwa wazazi wako waliochukua gharama ya wewe kukusomesha?
Na neno langu moja kwamba nashukuru sana kwa kupewa nafasi hii ya kusoma, maana ni nafasi adhimu na ni neema pia kwa Mwenyezi Mungu. Pia napenda kushukuru na nashukuru kwa kuniamini, kwa kunisomesha shule hii kuanzia form 1 mpaka form 6, na nimeahidi kuwapambania kuto kuangusha.
Haya, lipi ushauri wako kwa vijana wenzio ambao nao wako madarasa ya chini wanasoma katika shule hii ya Ubungo Islamic na shule nyinginezo nchini Tanzania?
Kwa ushauri wangu kwa wanafunzi wenzangu tunawacha hapa shuleni kwamba tujitahidi kusoma, kwamba kupitia jitihada Mwenyezi Mungu anakuona, kwamba wasome kwa bidii kama sisi tulivyosoma. Tumesoma kwa ugumu, lakini tulipo hivyo tulipambana. Kwamba nawashauri wanafunzi wenzangu na waache waendeleze sisi tulipoishia, na ushirikiano wao uongezeke zaidi.
Mimi ni mzazi wa Lukman Mohamed Maupa, amehitimu kidato cha sita kwa Ubungo Islamic High School.
Je, kijana wako alianzia hapa form 1 au alianzia vidato vya juu?
Hapana, nachofuatilia ni kwamba alianzia hapa toka form 1. Amemaliza form 4, akaqualify kwenda serikalini, lakini nikaamua kumrudisha tena Ubungo Islamic High School.
Kipi kilikusukuma kumrudisha tena kijana wako hapa baada ya kufaulu mtihani yake ya form 4 na kuchaguliwa sehemu nyingine, lakini ukaamua kumrudisha Ubungo Islamic? Kipi kilikushawishi?
Kikubwa kilichonishawishi zaidi kuna vitu viwili. Cha kwanza malezi na maadili ya Kiislamu. Cha pili taaluma. Hapa bwana kuna walimu wote wanafundisha vizuri, wanawafuatilia vizuri. Kwa bwana nimeona bwana bora arudi hapa amalizie hapa elimu yake.
Yepi matarajio yako baada ya leo kijana wako kuagana naye sisi hapa rasmi shuleni Ubungo Islamic? Yepi matarajio yako?
Mimi matarajio yangu bwana, naona nuru iliyo mbele ya kijana wangu. Sababu bwana amesoma, amepita katika mikono salama. Kwa bado naona elimu yake bado itakuwa ni salama. Kwa naamini kabisa ataqualify vizuri na ataenda elimu ya juu zaidi ya chuo.
Neno lipi unawaambia wazazi wengine ambao bado hawajaleta watoto wao hapo Ubungo Islamic au katika shule za IPC? Lipi neno lako?
Neno langu bwana, nawashauri na nasi sana wazazi wenzangu kwamba hebu walete watoto wao katika shule za IPC. Zina walimu wa kutosha, kuna vifaa vya kutosha, kuna watu ambao ukiacha walimu tu, kuna watu ambao wanajitolea zaidi ya walimu wanapatikana katika shule hizi. Kwa bwana, ningewaomba bwana wawalete watoto wao nao wapate elimu sahihi ya malezi.
Shukrani mzazi.
Asante sana.